Tumepata brother yake Champe. Kuongea ni hivyo hivyo, reaction ni hivyo hivyo. Bird of the same feather fly the feathers together. Lakini amecooperate Njagi, ame give out the proper advice, proper approach. Margaret naye ni malaya ya kawaida. The girl, the woman knows what is happening. Amejua kila kitu kinachoendelea hapa. I'm very sure that she knows everything ambayo inaendelea. Hakuna haja nidanganye hapa. She knows every what, everything. Amejua nini kila kitu. Inawezekanaje? Kama wewe hukuuza ile shamba, mbona ulitoka? Margaret amejua kila kitu inaendelea hapa. Acha nikuelezee. Lakini Njagi on point, on point. Najua Njagi will succeed. Njagi is going to deliver good news to Mama Kafue's family. Na what I know here, mambo itakuwa imechonga, mambo itachemuka hapa. Kwa sababu this guy called Baba Steve ajui mwenye alimuuzia shamba. Unajua naye amejua. Kwa sababu huwezi niambia kwani shamba ulisimama kwa Mercury ndio ukauza shamba. Au hapa Earth. Ulikuwa huyu Mercury ukauza shamba. Ama huyu mwenye alikuwa amekuuzia shamba alikuwa anaongea na wewe kwa ndoto, ndio ukauza shamba ukamtumia pesa bila kumuona. Manake mimi kitu najua mwenye anakuuzia kitu lazima umuone. Lazima ujue, lazima sign. Signing must be there. Kwani hizo vitu, hiyo documentation ilifanyiwa wapi? We must know that. But what I know, Njagi is doing a proper investigation, and I know ata succeed, is going to succeed. Wakishikana na Senior Dave, they are going to deliver good news to Baba Kafue's family. Huyu Mama Grace huyu ameacha bwana yake huko, amejua kijana mdogo, is a confused element. Kijana is confused from one confusion, from one. I'm confused kama from one. Kijana ajui atajielezea nini. Mimi nilikuwa nadhani wataiba, wataficha hizo ma headphones, kumbe manini ma microphones hawajaficha, zinaonekana tu hivi. Kama angekuwa mtu mwingine ambaye anaweza sense kitu, ange sense kitu there's something going on here. But yake serikali ni ngumu sana kurecord mambo ya serikali, ni ngumu sana. Yaani hata fikiri kofia anaona kamesa baada afikiri. Mimi nakwambia leo, this is the best job which Dave has done ever. Even though hizo zingine pia ameshasaidia wengi sana. Lakini this is the investigation venye Dave anaifuatilia, nafurahia sana. Mwenye ameleta kichwa anagongwa. Ukue mzee, ukue uko na miaka 90 na mwenye anakuchapa ako na 30 anakuchapa. That's what I wonder. Anyway, Njagi shika hapo hapo, Senior Dave hapo hapo. We must get justice for Mama Kafue's family. Last but not least, hata nilishangaa kama yule msichana anaweza kuja anauliza tu baba yake, mama yake amuulizi, aulizi. Mambo imechemuka. Mambo imechemuka nakwambia. Mambo imechemuka. Lakini Njagi, hii episode 1 umeongea mingi sana. Hata mimi umeongea nimewatch hata karibu nilale. Umeongea mingi. Umeongea mingi bwana. I love the kind of question that you ask. Mtu anaweza sense something. Because umekuja kama pastor, daktari, tu daktari. Daktari James. Wewe Daktari James, tena unaanza kueleza mambo ya shamba. Haya. Unasema mahali umeona bwana, unajua even though watu wanaendanga class, lakini kuna vile wanasikianga maneno mwalimu akifundisha.
So maybe Njagi ile class aliattend kufanya investigation, maybe hivyo ndio alisomea. Sasa tuwezi mlaumu, and mimi najua anafanya kazi nzuri na let's have hope that is going to succeed on this job. Okay, nikimalizia Senior Dave, vile vile nilikwambia jana, ile kesi ya yule jamaa, yule ofisa, achana nayo kabisa. Ile ya OCS achana nayo kabisa, please.